Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mungu Baba Mwenyezi wa milele, ni asanti siku mpya. Tunakuomba uwe pamoja nasi na hasa siku hii. Mipangilio yetu yote tunakukabidhi Baba Mwenyezi, uweze kutulinda na kutukinga. Tunakukabidhi wale ambao hawajisikii, wagonjwa mahospitalini, manyumbani, wale ambao wamefiwa, wanaoomboleza, wale ambao wana njaa na kiu, wale ambao wanapitia magumu mengi. Mwenyezi Mungu, tunakukabidhi wote, ni watoto wako. Hata sisi tuna nia mbalimbali tunakuletea asubuhi hii, tukikuomba uweze kuzipokea kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mtazamaji mpendwa, karibu kwa tafakari yetu ya leo Jumatano, wiki ya tatu ya Pasaka. Na tunaanza kwa kusikiliza neno la Mungu kutoka Yohane 6 mstari wa 35 hadi 40. Yohane 6 mstari wa 35 hadi 40. Na ninasoma. Yesu akawaambia, mimi ndimi mkate wa uhai. Anayekuja kwangu hataona njaa, anayeniamini hataona kiu kamwe. Lakini niliwaambieni kwamba ingawa mmeniona hamniamini. Wote anaonipa Baba watakuja kwangu, nami kamwe sitamtupa nje yeyote anayekuja kwangu. Kwani nimeshuka kutoka mbinguni si kwa ajili ya kufanya matakwa yangu, ila kutimiza matakwa ya yule aliyenituma. Na matakwa ya yule aliyenituma ndiyo haya, nisimpoteze hata moja kati ya wale alionipa, ila niwafufue wote siku ya mwisho. Maana anachotaka Baba yangu ndiyo hiki, kila muoneaye mwana na kumwamini awe na uhai wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Neno la Mungu. Sifa kwako, e Kristu. Mkristu mpendwa, hilo ndilo neno la Mungu ambalo tumelisoma katika Injili ya Yohane. Tunaendelea pia kusoma somo la kwanza, Matendo ya Mitume. Na tumeona jinsi jana Stefano, shahidi wa kwanza aliyekufa, mfia dini wa kwanza Stefano, kwa sababu aliongea mambo mazito, aliweza kuwaonyesha ukweli Wayahudi waliomuua Yesu, na akawaambia wao na babu zao na watu wengine watubu ili Mwenyezi Mungu awaonee huruma. Lakini walikuwa stubborn, walikuwa na vichwa ngumu, walimuua. Na tuliona jinsi Stefano alipokuwa na uawa alisema, Bwana uwasamehe, hawajui wanavyotenda. Tukaona yeye na Yesu walitumia formula ya the same. Yesu alisema Bwana uwasamehe kwa sababu hajui kile wanachotenda. Stefano pia alitumia maneno hayo. Lakini sasa tumeona Stefano, baada ya Stefano Wakristo walitetemeka. Wakristo walianza kutoroka kutoka Jerusalem. Na tunasikia pia sasa wakati huu ndio wakati mgumu. Wakristo wanaanza kuuawa. Na kuna mmoja anaitwa Sauli. Sauli yeye sio Mkristo, ni Mfarisayo, ni Myahudi, na yeye pia ako na gang ya kutafuta Wakristo mahali wanapokutana waweze kuuawa. Yeye ako na moto, ako na mori wa kujua Wakristo wanakutana wapi ili waweze kushikwa.
Na yeye tunasikia ndio alikuwa shahidi, ndiye alibeba nguo za kuonyesha kweli Stefano ameuawa, kuhakikisha Stefano ameuawa, huyo Sauli. Sasa Wakristo wameanza kutoka Jerusalem, lakini mambo ya Mungu ni tofauti. Wakristo walipoanza kutoka Jerusalem kwenda nje ya mji mkuu wa Jerusalem, walienda town zingine, na huko walianza kuform community ama ushirika wa Kikristo. Na leo tunasikia kati ya hizo town sehemu kuna Samaria, na hapo tunasikia moja wao wa wale waliokuwa Wakristo wa kwanza, Filipo. Filipo kati ya wale walikuwa ni shemasi pamoja na Stefano, naye ameanzisha shirika kubwa, small Christian community kubwa huko Samaria, na Ukristo ukaanza kuzaa matunda. Kwa hivyo kanisa sasa limetoka Jerusalem, limeanza kwenda na limeanza kufanya hivyo kwa sababu ya damu iliyomwagika. Damu iliyomwagika ya Stefano, hiyo damu imefanya kanisa lizae matunda. Na ndio mara nyingi tunasema kwamba damu ya mashahidi ndiyo mbegu ya Ukristo. Mbegu ya mashahidi ndiyo mbegu au mwanzo wa Ukristo. Tuliona damu ya Kristo ilimwagika, Wakristo wakapata nguvu. Stefano ndio huyo ameanza kuhubiri, amemwaga damu. Sasa hiyo damu watu wamepata nguvu, wameenda nje ya Jerusalem. Wapendwa wa Kristo, tunaona nguvu ya Kristo. Damu iliyomwagika zamani zile bado inamwagika hata leo. Wakristo bado wanaendelea kuteswa, lakini the more Wakristo wanavyoteswa, the more injili inavyoenda mbele. Tusiogope wapendwa wa Kristo. Tunaposikia persecution, tunaposikia kwamba tunadhulumiwa, hata labda katika kijiji, katika parokia, kuna watu labda wanadhulumiwa kiimani. Na the more Wakristo wanavyodhulumiwa, the harder they become. The harder they become. Hata wakati huu Wakristo wakutani kwa kanisa, kuna dhuluma inaendelea. Kutokuja makanisa kufungwa ni dhuluma dhidi ya Ukristo. Lakini tujue tunapopata dhuluma kama hizi, tusimame imara kama Wakristo wa kwanza. Tusaidiane, tujenge hiyo jumuiya. Hata kama tunakutana kisimu, kiWhatsApp, kinini, tuweze kuonyesha dunia kwamba Kristo, ile damu iliyomwagika ya Kristo, hiyo damu imezaa matunda mengi, na Ukristo hautaisha hata kuwe na upinzani mgumu namna gani, hata shetani atume nini, damu hiyo ya Kristo na Ukristo utaendelea, na injili itaenda mbele na mbele na mbele. Na injili hiyo itaenda mbele kwa namna gani? Kwa sababu sisi tumeshiriki mwili wa Kristo, tumeshiriki damu ya Kristo, tunashiriki huo mwili wake kila siku, mwili huo Kristo ambao ametuambia. Na ndio sababu leo tunapo tafakari injili ya leo tunasikia kwamba yeye alisema, mimi ndimi mkate wa uhai. Mkate wa uhai. Tumekuwa tukiangalia Yesu alisema, mimi ndimi mkate wa uzima wa milele, mkate wa uhai. Na mkate wa uhai ni huyu Kristo ambaye sasa yuko pamoja na sisi. Kristo mwenyewe yuko pamoja na sisi, tunashiriki mwili wake hapa katika altare, tunashiriki damu yake hapa katika altare hii. Tunakutana na Kristo katika Ekaristi. Kristo aliposema yale maneno aliyoyasema, na aliambiwa kwamba atoe ishara. Ni ishara gani watu walikuwa nataka? Na yeye alikuwa ametenda ishara nyingi, na hakuna ishara kubwa kama vile alivyokufa msalabani na akafufuka na akatuachia Ekaristi takatifu. Hiyo ni ishara kubwa sana. Na sisi kama Wakristo tunasikia injili ya leo kwamba tunakutana na Kristo na tunamuona na macho yetu katika altare hapa.
Tunapokutana na Yesu katika altare yake hapa, tunamkubali. So we meet Christ, we accept Christ, na pia tunamwabudu Kristu katika Ekaristi Takatifu. Na huyo Kristu tunapokutana na yeye, tunapomkubali yeye, basi anatupa uhai. He gives us life. Na Ekaristi Takatifu inatupa uhai, inatupa, tuliona jana, inatupa nguvu. Ekaristi inatupa nguvu. Tukasema Ekaristi ni chakula, chakula ambacho ni cha roho na mwili, physical and spiritual food. Na tunaposhiriki Ekaristi Takatifu, Ekaristi hii inatufundisha siku zote tuishi na Kristu. Na tunasikia kwamba anayekula mwili wangu na kunywa damu yangu atapata uzima na milele, hatapotea. Na ndio hata Kristo mwenyewe ametuambia yeye amekuja kufanya mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu ni wale ambao watamkubali, wale ambao watakubali kushiriki na yeye wasipotee, lakini wapate uzima wa milele. Huo, that was the will of God. Na Kristo hakukuja kufanya mapenzi yake, alikuja kufanya mapenzi ya Mungu. Na ndio hata alipotufundisha sala ya Baba Yetu alituambia mapendo ya mapenzi ya Mungu yafanyike duniani kama mbinguni. Alitufundisha. Na huo ndio ujumbe wa Kristo, kwamba tushiriki mwili wake siku kwa siku, tutembee na yeye, na tukitembea na yeye hapa duniani hakuna siku atatuacha. Na sisi tutaenda kuishi na yeye kama vile amemaliza kusema katika Injili ya leo kwamba mwana na kila amuonaye mwana na kumwamini awe na uhai wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwamba hatutapotea tunapomkubali Kristo, tunapotembea na Kristo, hata tutakapokufa, tutakapotoka dunia hii, hatutapotea, tutapata uzima wa milele. Mpendwa Mkristo, maneno hayo yametoka kwa Kristo mwenyewe. Ametuahidi sisi, mimi na wewe, kwamba tukimkubali, tukikutana na yeye, tukiishi na yeye, tukimkumbatia Kristo, hatatuacha, hatutapotea. Mpendwa Mkristo, unangojea nini? Kristo ambaye tunamshiriki katika Ekaristi, Kristo tunayempokea katika Ekaristi, ametumwa na Mungu hapa duniani kwa ajili yako, kwa ajili yangu. Na tunasoma neno la Mungu kila siku. Neno hilo wacha liingie katika fikra zetu. Neno hilo la Mungu liweze kuingia ndani ya maisha yetu. Tusikilize hilo neno, ahadi ambayo Kristo ametuambia kwamba hata tuache kamwe, atatembea na sisi na tutapata uzima. Ni promise ametupa na ni uhakika ametupa. Mungu wetu anatupa uhuru wa kupokea neno au kutupokea neno. Hilo neno Biblia imeongea juu yake kwako na mimi. Uamuzi ni wako, uamuzi ni wangu, ndugu yangu. Tukitaka kupotea, tutapotea. Tukitaka kufuata sauti ya Mungu na hasa kupitia kwa Kristo ambaye anatupa uhai, na tukitoka dunia hii twende tupate uzima wa milele mbinguni, tutapata. Leo Mungu anakualika, anasema ulaye mwili wangu na kunywa damu yangu atapata uzima wa milele. Wewe unaalikwa, wewe na mimi tunaalikwa tushiriki Ekaristi hii, tushiriki Kikombe hiki cha Yesu katika ibada takatifu ya misa, na tule mwili wake na tushiriki mwili wake na hatutapotea. The door is open to you and to me. Tushiriki Ekaristi, tusikilize sauti ya Mungu, na yeye atatuonyesha njia iendayo mbinguni. Na uamuzi, ndugu yangu, ni kwako. Utasikiliza sauti ya Yesu, utampokea Yesu, utasafiri na yeye, au unataka kusafiri peke yako bila Yesu? Tumsifu Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu akubariki. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.